Wasadaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi. Wema wengine wa mwanamke huyu, huyu mwanamke alikuwa ni mwenye kusadiki maneno ya Mola wake na vitabu vyake. Alikuwa ni mtekelezaji mzuri wa maagizo ya vitabu, anasoma, anafahamu na anatekeleza anayoyafahamu kwenye vitabu vya Allah. Yani wa amanat bisharai Allah, mwanamke huyu alikuwa ameziamini sharia za Allah alqudsiya, ambazo ni sharia tukufu, wa kutubihi, na ameamini vitabu vya Allah as-samawiya vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wa kanat min alqanitin, na alikuwa ni mwanamke aliye kwenye orodha ya watu watiifu. Yani wakanat min alqaumi almuti'in, mwanamke huyu yupo katika orodha ya watu wenye rekodi ya utiifu. Kama Allah anao waja wake aliyowakinai, hawa wamenitii vizuri, Maryam yumo kwenye listi hiyo. Alabidina lillahi azza wa jalla, watu wenye kuishi duniani kwa maisha ya kumwabudu Allah azza wa jalla, Maryam yumo. Wa huwa thanaun alaiha bikathrati alibadati, hii ni sifa amesifiwa mama huyu kwa sababu alikuwa ni mwingi wa ibada. Tangu alipokuwa mdogo kajitenga kwenye familia yake, ana chumba chake maalum hicho mwenyewe anapiga ibada zake na adhkari tu huko, mpaka mlezi wake Zakaria akiingia kwenda kumuuliza mahitaji yake, anakuta ana riziki hazimo katika mji wao, matunda matunda hayapo, si msimu wake, anamkuta nayo. Yamezungumzwa kwenye Suratu Ali Imrani, anamuuliza Zakaria Maryam, ya Maryamu anna laki hadha, Maryam, haya matunda wewe unayapata wapi? Hapa mjini hayapo. Qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Na yeye akawa anajibu haya yanatoka kwa Allah, Allah humruzuku mja wake yote atakaye pasi na mwenye kuruzukiwa kutegemea. Kwa hiyo alikuwa ni mchapa ibada sana mtoto huyu. Wataa, alikuwa ni mtiifu wa amri za Allah. Walkhushu, na alikuwa ni mwanamke mwenye khushu, mnyenyekevu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi. Hadithi huwa ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema wa fil hadithi, imekuja katika hadithi kwamba kamula minar rijali kathirun, katika wanaume kwenye ulimwengu wa wanadamu kuna wanaume wengi waliokamilika kwa imani na taa mbele ya Allah. Yani wanaume waliofanya vizuri hapa duniani mbele ya Allah ni wengi mno. Walam yakmul minan nisai illa Asiyatan wa mraata Firaun wa Maryam ibnata Imran wa Khadija binti Khuwailid. Lakini katika wanawake waliofanya vizuri kwa kiwango hicho ni wanne tu. Wanaume waliofika kiwango cha juu cha taa, kama tutakwenda kuwekwa Allah akifanya sorting, wale waliofanya best kabisa wanaume watapatikana wengi mno, waliofikia kiwango anachotaka hasa Allah aaminiwe na aabudiwe, wengi wamefaulu. Lakini kwa wanawake lam yakmul minan nisai, hawajakamilika katika wanawake kwa kiwango cha imani na taa, ila isipokuwa hawa Asiyatun, Asiya ndo huyo mke wa Firaun, imraatu Firaun, mke wa Firaun, wa Maryamu ibnata Imran, na Maryamu mtoto wa kike wa Imran, huyo ndo mama yake Isa, wa Khadijatu binti Khuwailid, na Khadija binti Khuwailid yuko kwenye listi ya waliofanya vizuri. Wafadhala Aishata ala nisai, halafu Mtume akamfadhilisha Aisha juu ya wanawake wengine. Wafadhlu Aishata ala nisai, fadhila ubora wa Aisha kwa wanawake wengine, kafadhli atharidi ala sairi taam, ni kama ubora wa tharidi ukilinganisha na vyakula vingine. Tharidi ni chakula kwa wakati huo kilikuwa kina thamani zaidi, kama sasa hivi unavyouliza ukaambiwa biriani ndo chakula kinachotamba kwa mfano. Kwa hiyo tharid ni chakula hutengenezwa kwa ngano, ni chakula best kwa wakati huo Waarabu waliokuwa wanatumia. Kwa hiyo kama katika ilivyo katika listi ya vyakula tharidi ni chakula bora, basi na Aisha kwa wanawake wengine ni mwanamke bora. Hii ni hadithi Mtume amesema hivyo kwamba katika kiwango cha imani na taa Wanawake waliofaulu ni wachache sana, wanatajika kwa majina, lakini wanaume wanafikia kiwango ni wengi mno. Tumefikia mwisho wa Suratu Tahrim, lakini narudia tena hapo tuliposoma leo, inshallah tuweze kufahamu maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru. Allah amepiga mfano wa watu waliokufuru. Ukiwatafuta makafiri wa kuwapigia mfano ni hawa: imraata Nuhin wa imraata Lutin, ni mke wa Nuh na mke wa Lut. Hawa ni makafiri wa kupigiwa mfano, wake wa mitume, lakini hawakufanya vizuri, hawakuwa na maana. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, hawa walikuwa ni wake wako chini ya waja wawili miongoni mwa waja wetu wema, yani ni wake wa mitume. Fakhanatahuma, lakini wamewafanyia waume zao khiana. Walikuwa tofauti na ile dua alokuwa anaomba Nabii Daudi. Nabii Daudi katika maombi yake aliomba, wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla almashibi, najikinga kwako Allah usije ukanipa mke atakayenizeesha kabla ya siku zangu za kuzeeka kufika. Lakini kaomba katika aliyoyaomba, wa zawjatan tuinuni ala umuri dini wa duniaya, naomba unipe mke ambaye atakuwa ni msaada kwangu kwenye mambo yangu ya dini na ya dunia. Tukipanga mambo yetu ya biashara na uchumi, anipe ushirikiano, awe msaada kwangu. Tukipanga masala ya uongozi na taa na haki za watu, anipe msaada na mashirikiano. Sasa siku zote hapa sina raha na wewe, leo Ijumaa usende. Hasa ndo huyo mke kweli anakupendelea kheri? We ukija hapa nyumbani kama umekuja chooni, sasa ukae tu aridhike yeye bibie na mambo mengine. Sasa wengi waliofaulu ni wanaume, lakini waliofaulu katika wanawake kwa kiwango kizuri wachache sana wa kuhesabika. Daraba Allahu mathalan, amepiga Allah mfano lilladhina kafaru, wa watu ambao wamekufuru. Mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa Nuh na mke wa Lut. Kanata, walikuwa wake hawa, tahta abdaini min ibadina salihaini, wako chini ya waja wawili miongoni mwa waja wetu wema. Fakhanatahuma, lakini waliwafanyia khiana waume zao, hawakuwapa ushirikiano. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, haikuwasaidia chochote kule kuwa kwao wake wa mitume. Kuwa kwao wake wa mitume haikuwa na msaada wowote mbele ya Allah. Wakila, na wataambiwa, udkhula nara maa dakhilin, nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Kwa hiyo kama Nuhu hana mke, ndo huyo huyo mmoja atakwenda kuoa hurul ain au wale wanawake wema ambao waume zao wako motoni. Make wako wanawake wema hapa duniani, lakini waume zao wakorofi. Anaingia peponi peke yake na mume anaenda zake motoni. Na kinyume chake vile vile kuna waume wema hapa, lakini wanapata wake wakorofi, ndo kama hivi. Kwa hiyo mwanamume anaenda zake peponi mwenyewe peke yake, mke kamkosa. Lakini kwa sababu kuna wake watakaoingia peponi hawana waume, peponi hakai mtu mjane peke yake, wote wataozeshwa wake. Kwa hiyo wameambiwa wake hawa au wataambiwa, na ndo maana yake ni jambo la uhakika kwa sababu limezungumzwa kwa madhi. Qila udkhula nara maa dakhilin, nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Wadaraba Allahu mathalan, na pia Allah amepiga mfano lilladhina amanu, wa watu walio na imani nzuri. Imraata Firaun, ni mke wa Firaun. Firauni mkewe alikuwa muumini mzuri tu. Idh qalat, pale alipojitolea akasema, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nijengee mbele yako huko nyumba peponi.
Wanajini min firauna wa amalihi, uniokoe na Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na hawa watu wake madhalim. Wa Maryam ibnat Imrana, na mfano mwingine wa watu wema waumini ni Maryam mtoto wa Imran, allati, huyu ni mama ambaye ahsanat farjaha, hakupatapo kuutumia vibaya utupu wake. Fanafakhna fihi min ruhina, tukapuliza kwenye mwili wa mama huyu roho inayotokana na sisi, akapata ujauzito na kujifungua mtoto. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, na mwanamke huyu alikuwa anayatekeleza maagizo ya Mola wake. Saddaqat, atasdiqu maana yake ni practicing. Huyu alikuwa ni mtendaji, lililoamrishwa akatekeleza, lililokatazwa akaacha, pakihamasishwa kahamasika. Alikuwa ni mwanamke mu'min mtekelezaji. Wa kutubihi, na alikuwa anayaamini maandiko ya vitabu vya Allah vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wakanat min alqanitin, na alikuwa au yuko katika orodha ya waliofaulu katika taa. Alikuwa ni mtiifu vizuri tu kwenye majukumu yake ya kiibada. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu wa tamma bi'auni llahi ta'ala tafsiru surati Tahrim. Mpaka hapo imetimia tafsiri ya suratu Tahrim. Darsa ijayo tutakuja kusoma suratu Talaq. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Talaka siwataki. Ulikuwa unatamani waambiwe hivyo? Masuala yako huwa yanaingilia kati maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Musa tunavyoambiwa kisa chake alichotaka aonane na Adam, aambie wewe mzee umetufanyia ukorofi, ilikuwa sote tuzaliwe peponi. Hasa ilikuwaje ukenda ukala lile tunda? Akaambia sawa Musa, unanilaumu kwa jambo lishaandikwa tangu azali. Kwani Mola wako alisemaje? Sasa mimi ninajalia ardhini khalifa. Lengo ilikuwa ni je huku, sasa mimi nitapingana na maamuzi ya Allah. Ile ilikuwa sababu tu. Mara nyingi huwa tunaambiwa hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye mizozo ya ndoa, tusichangie katika kuvunja ndoa. Suala la kuvunja ndoa halipendezi. Kipaumbele kinatakiwa kuwasuluhisha, kuwapatanisha. Mara nyingi huwa tunatakiwa tufanye hivyo. Lakini wewe mkeo nani mwanao akija na kesi nyumbani, ambia bwana, chumba chako kile pale, namsubiri wewe mumeo aje hapo. Sasa huulizi, pengine makosa ni ya huyu mwanao, lakini wewe huulizi. Sasa kwanza elewa lugha aliyotumia Allah kwa hawa wake wa Mtume Muhammad na lugha aliyotumia kwa huo mfano wa mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kasema khanatahuma. Nuhu kakaa na mkewe akijiridhisha kwamba mambo yote ya discipline za nyumba yanaenda vizuri, na mtu ambaye ana lake anakuwa ni brave enough kujificha usimjue. Khiana huwa ni jambo ambalo la siri, kajificha, huwezi kumjua. Wako watu wanakaa na wake zao na wanajifeel kuwa wanapendwa, lakini kuna mwingine anapendwa zaidi kuliko wewe, lakini wewe hujui kwamba mke wangu ana share mume mwingine na mimi, wewe hujui. Sasa si busara nikatoka mie ninaojua nikaambia, bwana, hebu kuwa makini, mke wako ana hivi na hivi. Kama anampenda sana, anaanza na wewe, atasema wewe unataka univunjie nyumba, mke wangu hawezi kunifanyia hivyo mimi. Umenifahamu vizuri? Sasa wale ni mitume na walikuwa wanafanya kazi zao, mazingira ni magumu, lakini nyumbani mtu anajiridhisha kuko sawa. Unaweza ukawaja nyumbani, umesali, nimesali. Sasa kuprove kuwa kaswali kweli, je, unaweza? Atakuonyesha na mswala pale alipouweka. Kumbe wewe ukitoka wala haswali, ukiwepo anaswali, ukiwa hupo katingwa na kazi zake.
Pengine kaenda kwa mpambaji, kaalikwa harusi, hiyo ndo imetoka hiyo, tena hairudishwi. Huwezi kujua kwa sababu mwenyewe kwa kiasi unavodili naye unamuona anafanya vizuri, lakini mpaka habari ilipowiva ndo akaambiwa. Lut kaambiwa fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli wattabi' adbarahum wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum. Siku wanaangamizwa ndo anaambiwa Lut, ondoka usiku na familia yako, mtakapotoka hapa nyumbani kwenu msigeuke nyuma, yoyote kati yenu asigeuke nyuma, isipokuwa mkeo atageuka, kwa sababu mkeo yatamsibu yatakayowasibu watu wako. Siku ile ndo kaambiwa, na siku ile ndo kapewa utandu na ukoko. Kwenye sura nyingine Allah anasema fama wajadna ghaira baitin minal muslimin, kwenye familia au kwenye nchi ya Lut hatukukuta zaidi ya nyumba moja tu ndo inao Waislamu, yani ni nyumba yake Lut mwenyewe. Sasa na umo nyumbani mwake na mkewe ndo kamkosa. Na Lut alikuwa na mabinti wawili, watoto wake wa kike wawili, ni waumini wazuri wanawe, mama yao ndo kapinda. Hiyo siku ya kuangamizwa, hao waangamizaji wamefikia kwa Lut. Mke wa Lut ndo katoka kisirisiri mlango wa nyumba, kenda kuvujisha ishu. Lut kajitahidi kuwaficha wageni wake nyumbani, mkewe ndo kaenda kutoa taarifa vijiweni huko, mnayo yaliyopo nyumbani, kuna vijana wazuri sijapatapo kuona mfano wake, yaani leo mtafaidi ile mbaya. Wakaja kufanya fujo nyumbani kwa Lut. Sasa tofauti iliyopo ni kwamba hawa walikuwa wanafundishwa kwa sababu wanafundishika. Yote yale kufokewa ni kwamba wajirekebishe, kwa sababu wanao uwezo wa kujirekebisha. Wale toka hapo walikuwa weshapinda, sasa wakaachiwa tu. Itafika siku tutafanya ufafanuzi na mambo yatakaa sawa. Sasa nchi nzima hakuna mtu mwema zaidi ya watoto wake wawili, na huyu aambiwe mwache, angeishi na nani sasa? Basi hikma ya Allah mwenyewe kaamua hivyo ili alifiche. Na huyu hawa wamegombwa kwa sababu wanarekebishika. Si unaona walivyogombwa, wamerudi, wametii, wakampa convenience mtume. Hata mtume wetu kaambiwaje? Fadhakir in nafaati dhikra, jitahidi katika kutoa kwako mawaidha uyatoe kwa namna ambayo italeta manufaa. Kwa hiyo hapa manufaa ilikuwa pana uwezekano wa kupatikanwa, ndio yakawahiwa mapema yale mambo kabla hayajawiva. Na sura zote tulizosoma kuhusu familia ya mtume ziko hivyo. Hawa wamerekebishika, wanaogopa wakitishwa, wale kule hawaogopi wale wababe. Kwa hiyo hata na wewe mambo yachukulie kwa uzani wake. Unajua huyu jamaa mbovu mbaya, lakini nikimuondoa hapa ndo ninachafua zaidi. Unabaki unamcheki, unambakisha, lakini mwenyewe unakuwa na umakini. Huyu mbovu kwa section hii mbovu hafai, lakini nikimuondoa hapa, yani ndo nimeharibu kila kitu. Hata jeshini pengine kuna mtu mkorofi, unajua huyu ana uwezo wa kunipindua. Sasa wewe si uje urogwe useme ninakufukuza kazi, na huyu ana watu wanamsikiliza huko nyuma. Wewe unatengeneza tu timu yako ya siri, jamani, mdhibitini fulani, mfuatilieni fulani, basi anabaki pale pale, umemfunga. Ukimwachia huru anaenda kufanya matatizo, wewe mwenyewe utajuta. Ta dakika chache tu utajuta. Sasa ni hikma ya Allah, Allah anajua ambayo sisi hatuyajui. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Sasa mambo anayofanya Allah, maamuzi yake usihojihoji kama hivyo. Allah anajua, nyinyi hamjui kitu.
Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tunatakiwa tujifunze tu kwenye hivyo visa. Aha, kumbe hapa ni vizuri ukafanya hivi. Ukakurupuka tu ukasema hiyo ndoa, hiyo ndoa, unajidhuru mapema. Lakini ukawa na subira, unayaona mengi na unafaidika. Mpaka ukifika wakati mwafaka wa kuchukua hatua, basi unachukua hatua na madhara hayapatikani. So unajua, unaona hatua alizochukua Allah, kaangamiza umma mzima. Sasa nani tena angelaumu hapo? Haya, basi ndio hivyo. Bismillah. Hapa kuna kauli mbili katika mambo ya usomi. Unajua kuna ikhtilafu za wanawachuoni. Wengine wanasema aliadhibiwa yule mama, alipewa timu ya watu wasiojulikana wakamshughulikia, akashughulikiwa. Wakati anashughulikiwa ndo alipoomba hiyo dua. Kaadhibiwa uwanjani, kupigwa pegi hivi, akatandikwa na mijeledi mingi sana, lakini kapigwa mpaka tangu analia mpaka akawa anacheka. Ile akicheka wale wapigaji wanasema tazama anavyotudharau huyu. Wakampiga mno mpaka wao wakachoka wapigaji, kabaki wanamtizama tu. Sasa kumbe yeye kutabasamu yake kwanza Allah kuomba dua ile alimuondolea maumivu. Na wengine wanasema Nabii Musa ndo alimuomba Allah amuondolee maumivu. Kwa hiyo aliondolewa hisia, ule mwili ukawa upo tu, watu wanaadhibu, yeye akili yake na mandhari yanayoonyeshwa ni ya huko alikoomba, majumba yake, mazingira ya kwake kulivyo, ndo akawa anachekelea kile anachoonyeshwa. Wengine wanasema ndo kaokolewa hapa hapa duniani. Sasa kaokolewa vipi hapo sijui, lakini kiufupi kama tulivyosoma kwenye hii hadithi kwamba Allah kamuokoa kwa kumrufaisha mbinguni, lakini kurufaishwa mbinguni ni kwa kupitia hiyo adhabu aliyopewa. Wameona kafa, lakini kama kafa roho yake kama walivyokufa wengine, Allah ndo anayejua. Kama kachukuliwa na roho yake kama alivyoondoka Nabii Isa, Allah ndo anayejua. Lakini sisi tunachojifunza hapa ni kwamba Allah kasikiliza dua zake akamuokoa. Na ombi lake la nyumba kaonyeshwa tangu pale hajafa. Nyumba yake kaonyeshwa front view hivyo, top elevation, rear elevation, nyumba yako ndo hii. Akawa anafurahia neema alizopata. Machungu yote, hisia kaondoka, kaondoshewa, akawa hahisi adhabu anazoadhibiwa. Sasa kama aliadhibiwa halafu akapona, hilo sijui. Au alikufa kwa adhabu zile, Allah akachukua roho yake kamweka mahala pema, hilo pia linawezekana. Sababu hata masahaba wengine wa Mtume naambiwa wamekufa vitani, lakini Allah kawaweka roho zao kwenye viwiliwili vya ndege peponi huko, wanaruka wanakula katika matunda ya peponi, alafu wanarudi mpaka siku ya Kiyama wako hivyo, hawajafa kama wanavyokufa wengine. Wao wamekufa, lakini Allah anawapa maisha ya barzakhi, hali ya kuwa bado wanakula riziki zao, wanafurahi, lakini hawako kwenye umbile lile walilonalo duniani. Wallahu aalamu, Allah ndo anajua zaidi. Kuna jengine? Naam.
Mimi swali langu ni kuhusu Mwenyezi Mungu, watu kama hao kawaita jina gani watu kama hao?
Haya, jina lao silijui, lakini huo si katika utaratibu tuliofaradhishiwa. Isipokuwa kitu kimoja ufahamu, mtu huhukumiwa anavyomalizia. Manake Allah amesema kwenye sura ya 4, sikumbuki nambari ya aya, Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra lam yakun llahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha, kama ilivyomalizia aya. Watu wanaoamini kisha wakakufuru, mara wameamini kisha wanakufuru, halafu wakazidisha ukafiri. Hawa Allah huwa hawaongoi wala hawaongozi njia, hawasamehe wala hawaongozi njia, labda njia ya Jahannam. Sasa inawezekana mtu kakufuru, kaasi, kaacha wajibu wake, halafu akarudi season nyingine, karudi. Mambo yakimchanganyia ya pesa na starehe, anaacha wajibu, halafu muda upo anarudi. Mwingine huwa tena mwisho hujifunza akarudi kweli kweli. Ile akirudi kweli kweli akamalizia vizuri, Allah anamsamehe. Lakini alichosema Allah, yule ambaye mara kaja ndiye mara sie, mara ndiye mara sie, halafu akaacha kabisa akamalizia kuwa sie, huyu ndo anakuwa kafiri, anakufa kafiri na anaenda kwenye adhabu. Sasa kwa mtu ambaye unamuona anaenda zigzaga, jukumu letu sote tumeambiwa tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Tumkumbushe mtu kama huyo kwa lugha nzuri, kwa upole, ili apate ule umaliziaji mzuri. Sote tuna madhaifu, lakini tunatofautiana madhaifu yetu. Lakini tumeambiwa sisi ni umma bora katika umma zilizoletwa kwa manufaa ya watu. Ubora wetu upo katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya baada ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo ina maana athari yake ya imani kwa Mola wake ni ndogo. Basi tumhamasishe, tumuhimize arekebishe imani yake na adumu katika taa. Akifahamu, akimalizia vizuri, Allah atamsamehe kwa vile alivyomalizia vizuri. Hakufahamu, akimalizia vibaya, anakufa vibaya. Watu huhukumiwa vile wanavyomalizia. Allah atuhifadhi, atuwezeshe kumalizia vizuri inshallah. Naam,
Ili ufuate masharti yale stara ilivyotakiwa, usionekane kifua kilivyotakiwa, au ni lazima uvae vazi fulani
mbona sijakufahamu?
katika hapa kujistiri?
Kujistiri tu. Jalabib ni plural ya neno jilbab. Jilbab tunaita buibui. Sasa buibui halijaambiwa kitambaa chenyewe kiwe cha nailoni, cha pamba, cha nini. Kitambaa chochote tu, ni nguo inayokuwa pana zaidi ya ile nguo yake ya kawaida, inamsitiri mwili mzima na haimshape umbo lake alivyoumbwa, ndio inakuwa jilbab. Na juu ya jilbabu kaambiwa apige na ushungi, waliadhribna bikhumurihinna ila juyubihinna, kwenye Suratu Nur imezungumzwa vizuri zaidi. Anapiga jilbab alafu anavaa na ushungi. Sasa hata design ya ushungi haikusemwa, isipokuwa sharti yake iwe inasitiri kichwa, masikio, shingo, uonekane uso wake tu. Sasa design za shungi ziko nyingi tu, za Kichina, za Kidubei, za Kiimarati, za Kimaskati, za kiwapi. Design wanashona wote. Sharti ni kwamba isiwe yenye attraction, mapambo mapambo ambayo mtu atahangaika kuangalia. Na wengine ndo wameumbika, akijitupia na huo uzuri wengine, yani huondoi jicho. Haitakiwi. Sharti ya jilbabu iwe ni guo ambalo mara nyingi iwe plain, rangi moja tu, halafu lisiwe na viremborembo ambavyo mtazamaji atashawishika kuangalia sana. Kwa hiyo sharti ni stara, mwili wake wote aufunike. Kwa hiyo jilbab limejibika. Haya, inshallah. La nyongeza. Haya, misikitini ni mahala mwa ibada. Kwa hiyo ukitoka huko unakuja humu, unakuja kufanya ibada, na ibada zinazofanywa humu ni nyingi. Umenifahamu?
Sasa kama tumekuja kwa ajili ya ibada ya swala, swala hufunguliwa kwa takbir na hufungwa kwa salamu. Tukikaa katika swala ya jamaa, tushajipanga safu, imamu wetu kitu anachokifanya cha wajibu cha kwanza ni takbiratul ihram, Allahu akbar, na sote tunamfuata yeye. Baada ya yeye kuleta takbira, na sisi tunaleta takbira, halafu yeye ndo anatuongoza mambo yetu yote mpaka afanye yeye, ndo sisi tunafanya. Tunamaliza ibada yetu ya sala kwa salamu. Baada ya salamu, hapo sala yetu imeisha. Lakini hawajazuiwa waliosali kufanya mambo yao mengine. Kama ni dua, kila mtu ana haja yake. Haja yangu mie sio yako wewe. Wala hatujaambiwa lazima tuseme ile rabbana atina fi dunya hasana kwa pamoja kila siku hiyo hiyo. Kila mtu ana haja zake, hazishi, na kila siku zinazuka mpya. Wewe kaa baada ya swala, lete adhkari zako, lete dua zako ndefu ndefu na fupi fupi, kwa mujibu wa haja yako, lakini si kwa kumshawishi au kumuingilia mwingine anayeswali. Mtume kawakataza watu msikitini kusoma Qur'ani kwa sauti ikiwa kuna watu wanaswali. Qur'ani ni ibada kubwa sana kuisoma, lakini kama kuna mtu anaswali, we unasoma hapa, usionyeshe ufundi wako tena kusoma kwa sauti, kwa sababu hii sauti yako ya kusoma Qur'ani itamharibia mwenzako anayeswali swala yake. Atakatisha yeye akusikilize wewe, na pengine Allah akakujalia mashallah sauti nzuri, unasoma kwa ahkam, sasa unamshughulisha mwenye kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishatoa salamu, anasimama anakaa kwenye nguzo, au anageuka kuwaelekea maamuma, anafanya shughuli zake nyingine. Cha kufanya nyie maamuma kesha kufundisheni hayo kwamba lete tasbih 33, lete tahlil 33, lete na hii takbiri 34. Yeye ndo alofundisha. Sasa sio kila siku tena yeye ndo awaongoze nyinyi. Hili ulijue wewe, ufanye mwenyewe, ndo utaratibu. Kama kunuia basi saumu mpaka ndo mtafute shehe aje akunuizeni. Wengine wanasema mimi nimeshindwa Ramadhani ya mwaka jana sikufunga. Kwa nini? Mnuizaji hatukumpata. Yaani unashindwa kufunga kwa sababu mnuizaji hajaja. Hata kunuia kila siku lazima utamkishwe. Jamaa, mambo mengine tena acheni. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Maswali yangu madogo mawili.
Madogo mawili.
Moja, tumeshindana na mwanangu juzi,
Haya. Wengine wanasema unatoka kwa mguu wa kulia.
kutoka manake la msikitini alfajiri, mbona unatoka kwa mguu wa kulia?
Kutoka wapi?
Kaona ananisokota sana, nikamjiingia na kuja kulia kutoka, sijui umetangulia huko
Mguu tu.
sasa nikaona tusishindane sana, lakini kidogo kanisumbua.
Haya, kabla sijajibu swali lako, nilipata mtihani kama huo siku moja hapa kwangu Daraja Bovu, tena kwa kakaangu. Kakaangu yani mimi na yeye ni wajukuu, sote ni wajukuu wa wanawake. Sasa mwanawe namsomesha, na yeye baba mtu huwa anakuja msikitini akasikia ninavyosomesha darsa. Nimefundisha watoto suala la salamu. Salamu ya Waislamu ni hii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiamkia shikamoo, chechei, mswalkheri, maneno tu tumeyazoea, lakini si salamu yenye fadhila, hupati thawabu. Lakini salamu yetu ya Kiislamu ni ibada, ni dua. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, salimieni kwa salamu. Halafu kuna na hadithi Mtume anasema, mdogo amsalimie mkubwa, aliyepanda amsalimie aliyekuwa chini, anayetembea amsalimie aliyekaa kitako. Umefahamiana? Nilifundisha ile fadhila ya salamu. Kabla ya kuja Mtume, Waarabu walikuwa wana salamu zao tofauti, wanasalimiana kama anaim sabahan, naona na mambo mengine. Lakini ilivyokuja hii tahia tu ya Kiislamu, yote yakapigwa marufuku. Sasa watoto huwa akili zao zinachaji, wamekechi ile. Yule mtoto alipofika nyumbani kamsalimia babake, assalamu alaikum.
Na tunaambiwa hata katika masomo ya fiqh au kwenye aya za Qur'ani, unapoingia nyumbani kwako mwenyewe utoe salamu, hata kama hamna mtu. Ile ni salamu yenye baraka nzuri. Kwenye Suratu Nur hii nilifundisha hiyo salamu, mtoto kaichukua, alipofika kwao akatoa salamu alaikum wakati anaingia. Kapigwa na babake, ta mtoto wa kike kapigwa, huna adabu eh? Yaani wewe unafanya sasa wewe ndo mtu mzima, si ndo wadogo. Maana anaona salamu alaikum huamkia watu wazima. Sasa yeye salamu haimuhusu. Siku ya pili kaja kanisikitikia, analia. Nikamwambia ndo ukubwa mama, lakini stahamili, nitazungumza naye mzee. Sasa jioni nina darsa, pamoja na darsa yangu ya kawaida nikaipachika na hiyo. Sasa yule mzee sasa, basi mimi sikujua nilimpiga mwanangu mimi. Wala sikumwambia kama umempiga mwanao. Mimi nimezungumza tu fadhila ya salamu kama vile nilivyozungumza kule. Akaelewa. Umenifahamu eh? Sasa na wewe inaonyesha unaona mtoto anakupelekesha. Yeye huwa ndo anasomeshwa huko madarisi. Unaona? Anasomeshwa kwamba mtu akitoka nyumbani kwake, kule kutoka unatoka kwa mguu wa kushoto, lakini ukiingia unaingia kwa mguu wa kulia. Chooni tu ndo uingie kwa mguu wa kushoto, na kutoka kinyume chake utoke kwa mguu wa kulia. Sasa uizoee hiyo. Msikitini ukiingia unaingia kwa mguu wa kulia na unatoa salamu. Umefahamiana? Ukitoka unatoka kwa mguu wa kushoto. Sasa kama akakwambia mtoto sasa huyo ananifundisha mimi anajua nini? Kasomeshwa hivyo. Ndio utaratibu. Ni sunna kufanya hivyo na unapata thawabu. Kwa sababu mguu wa kushoto ni mguu wa shetani.
Salamu kawaida msikitini, labda watu wa msikitini salamu kawaida. Kuingia salamu japo ndio roho, au sivyo kuingia salamu au sivyo kati ya udhu unaingia saa hiyo naipata.
Ndio.
Sasa alipotoka mie naona hapo.
Sawa. Na suala la hili kufunga mikono hili lina hitilafu. Siku moja ulifanyika muhadhara, wanaita mdahalo wenyewe. Ndo zama zetu hizi za ushabiki ushabiki, watu wazima na elimu zao na mambo yao ya kufanya, wamefanya mdahalo kwenda kujadili hiyo suala la kufunga mikono. Kila timu, kila upande ukachukua marundo ya vitabu. Sasa cha kuchekesha suala la kufunga mikono, wote wamekuja na hadithi imetolewa na mtu huyo huyo mmoja, Wail bin Hujuri. Wale wanaosema unaweka hapa chini ya kifua, juu ya kitovu, hadithi yao kaisimulia Wail bin Hujur. Na wale wanaosema kuna hadithi kwamba unafunga juu ya kifua, hadithi hiyo kaitoa Wail bin Hujur. Wail bin Hujur huyo huyo anasema nimemuona Mtume wa Allah akisali kaweka mkono wake wa kushoto juu ya mkono wa kulia, kaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chake. Na nyingine inasema nimemuona Mtume wa Allah akisali kaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto chini ya kifua chake. Sasa mtu mmoja kamuona Mtume kaweka mote mwili humo. Lakini pia kuna hadithi ambayo msimuliaji sio Wail bin Hujur. Sasa wamemuona Mtume akisali mikono kaachia, kama unavyoona wanasali ibadhi. Lakini all in all, suala la kufunga mkono si faradhi ya swala, si nguzo ya swala, halidhurishi chochote kwenye swala yako ukiiweka hapa, ukiweka hapa. Lakini tena tunatia na chumvi, wanasema usiweke hapa kwa sababu pana uchafu. Hapajasema hapana uchafu. Watu wananukuu alivyoonekana Mtume kaweka, na sisi ndo huwa tunamuiga. Sasa ukiweka juu ya kifua, hadithi ipo inathibitisha hivyo. Ukiweka chini ya kifua, ipo inathibitisha hivyo. Lakini ujue si nguzo, si faradhi, wala haibatilishi swala yako ukiweka huku au huku. Hata ukiachia wale wanaoachia, sio tatizo lolote. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Sokota mie naona hapo.
Sawa. Na suala la hili kufunga mikono hili lina hitilafu. Siku moja ulifanyika muhadhara, wanaita mdahalo wenyewe, ndo zama zetu hizi za ushabiki ushabiki, watu wazima na elimu zao na mambo yao ya kufanya, wamefanya mdahalo kwenda kujadili hiyo suala la kufunga mikono. Kila timu, kila upande ukachukua marundo ya vitabu. Sasa cha kuchekesha suala la kufunga mikono, wote wamekuja na hadithi imetolewa na mtu huyo huyo mmoja, Wail bin Hujuri. Wale wanaosema unaweka hapa chini ya kifua, juu ya kitovu, hadithi yao kaisimulia Wail bin Hujur. Na wale wanaosema kuna hadithi kwamba una